Hapa tupo na Anko Zala hapa na shughuli imetamatika. Simba nusu fainali ya pili ndani ya wiki moja, nusu fainali ya shirikisho Afrika, na leo Simba nampasua Mbeya City 3-1, nusu fainali ya pili ya CRDB Federation Cup. Tuambie kile ambacho umekiona leo hapa.
Kwanza kumfunga mtu kawaida yetu, pia nusu fainali sasa hivi tushaanza kuzoea. Kwa hiyo ilikuwa kawaida. Ilikuwa kawaida kuingia, ilikuwa inatula, yani inawalazimu sisi watu wache tuingie. Ilikuwa inawalazimu kwa sababu timu kubwa, na yani kwa kifupi alikuwa wana namna.
Mbeya City walikuwa wana namna.
Tukajitahidi tukawakaja kwa busara, tukaja kwa heshima, tukasema ngoja acha tuwafunge magoli machache.
Kwa ile ni busara pale anafanya.
Ile ni busara imetumika.
Mbeya City wameitoa Azam FC. Unasemaje mechi ilikuwa rahisi?
Au Azam kaka. Azam na Simba tofauti. Azam ndio maana kuna mashindano yalitoka mapema. Azam na Simba tofauti.
Tofauti kabisa. Bwana, leo hatujamuona mtu akilia hapa leo kwa furaha.
Anko, furaha nyingi. Kwa hiyo sipolia kwa furaha utacheka kwa furaha. Kwa hiyo leo tumecheka.
Leo mmecheka kwa furaha. Kwa kiwango ulichokiona leo cha tuanze kwa Ateba ambaye mchezo uliopita dhidi ya Al Masry ya kuanza kabisa. Leo kwa namna mlivyoangalia wana Simba mmeridhika na alichokifanya?
Kwa performance ya leo ya Ateba ilizika nayo. Hajalizika nayo kabisa. Performance ya leo alikuwa chini ya kiwango sana. Amekosa magoli mengi sana. Kwa hiyo performance nadhani kocha ameona madhaifu atamrekebisha.
Kwa hiyo leo amekosa nafasi nyingi sana za kufunga leo.
Nyingi sana.
Ina maana kama angeanza Josh, angeanza Mukwala, inawezekana leo tungeshuhudia magoli mengi zaidi.
Angeanza Mukwala, angecheza na nafasi vizuri, nadhani tungeshuhudia magoli mengi sana.
Bwana, tulikuwa Chamazi juzi tukaona Ally Kamwe anaigiza kulia, anaigiza kulia kwanza.
Tumaliza leo, tumaliza leo, tumaliza leo.
Wewe unasemaje wewe?
Hayo ya mwisho.
Wewe ni mdau wa Simba.
Hayo ya mwisho. Hayo ya mwisho tumalize kwa hii.
Ila hapa ndo nishamaliza, nakuja hapa.
Tumaliza kwa maswali kama kuna umemaliza wapi? Nani kudanganya umemaliza?
Sijamaliza sasa ndo hapa.
Kuna Mutale pale nimwambia kocha mtoe huyo. Ana mechi
Josh Mutale atolewe.
nimwambia kocha mtoe huyo ana mechi tarehe 20.
Mutale tarehe 20 dhidi ya Stellenbosch anacheza.
Ana mechi tarehe 20. Ana mechi tarehe 20, nikamwambia kocha mtoe huyo ana mechi. Ila kocha nadhani akaona akimtoa Mutale inaweza timu labda yaani ikapotea kulingana na yeye mfumo wake alivyoseti.
Kwa hiyo Mutale leo kiwango chake huko kwako binafsi umeridhika nacho kwa kiwango mpaka atolewe au uliona anaweza akaharibu zaidi?
Kaka, yule ndo tunamuita Messi anayotumia mguu wa kulia. Wewe hujaona kiwango kile.
Joshua Mutale ndo Messi anayetumia mguu wa kulia.
Wewe kiwango kile umekiona wapi? Kaka. Mbona mimi natamani jamani, nasema
Kuweka kwenye mechi kubwa. Joshua Mutale anacheza hizi mechi za kawaida ambazo unaona kama ndio hivyo anacheza Big Man, umemwona leo amewaka. Hujamuona kwenye mechi kubwa kama hizi za ligi kuu, hujamuona mechi nyingine.
mechi hizo unazungumzia ndo zikiwa na Azam. Kwa hiyo sema mechi ndogo, mechi kubwa hizo.
Hizo ni mechi za zikizo.
Azikiwa na Azam. Kwa hiyo sema mechi ndogo, mechi kubwa pia.
Kwa hiyo leo ni mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Kwa hiyo kama Joshua Mutale akipewa nafasi kwenye tarehe 20 kwako itakuwa fresh tu.
Tunaweza akatufurahisha zaidi. Anaweza akatufurahisha, akatufurahisha zaidi.
Anaweza kufresha zaidi. Bwana Deborah Fernandez leo pia ameanza na ameona dakika 90, kipenzi cha wana Simba mwanzoni, lakini ghafla upepo ulikata. Leo kwa kiwango chake alichocheza, unafikiri Deborah anatakiwa aendelee kucheza mara kwa mara ama unamwonaje?
Amecheza vizuri, ila refa inabidi aende, kocha aendelee kumpa mafunzo. Aendelee kumuelekeza, kuna mambo baadhi anakosea kidogo tu. Kwa hiyo kocha natumai akimuelekeza vizuri, tutamwona akicheza mechi nyingine akarudi kwenye kile kiwango na aka improve zaidi.
Tuende kwenye maswali mengine. Klabu ya Simba iko nambari 4 barani Afrika kwa viwango sasa baada ya kwenda nusu fainali. Wengine wako mbali kidogo. Kuwa nafasi 4 kwa klabu ya
Jamani usimalize, usiulize wako mbali, sema tuambie wako ngapi, nafasi ya ngapi. Au tufanye hivi.
Yanga kwa nafasi 11.
Tufanye hivi.
Tufanyeje?
Tuwatolee 6, watakuwa nafasi ya ngapi? Tutoe 6.
Kwao bado watakuwa kwenye nafasi ya 7, ya 5.
Tutoe 6, watakuwa nafasi ya ngapi? Tutoe 6. Mahesabu umesoma. Toa 6.
Kwenye zipi? Za silibaki 5?
Hizo 11 toa 6. Maana yake bado eti 6 bado hawajatukuta.
Bado hawajawakuteni.
Bado sana, wapambane, wasikimbie mechi, wapambane. Wapambane, wasianze na ile msemao si hatucheze, huo utoto. Wapambane, waone kiwango kama cha kwetu. Nafikiri nani wewe mwenyewe umeona nani list ilivyopangwa, na najua kabisa hapa hii timu imeonekana na hii timu inafanya vizuri, ndio maana tukawekwa nafasi ile. Ni ngumu sana kuwekwa.
Kwa hiyo wapambane kwa muda gani sasa ili wawapate?
Sio kwa muda gani, wapambane kila namna, yaani wajitahidi, sio ndani sio nje, wafanye vizuri.
Wao wanaamini wao ndio wamefika fainali na nyinyi hamwezi kufika huko, wao wanaamini hivyo.
Wao sasa ifika finali.
Zidi wakacheza na USM Alger ya Shirikisho Afrika.
Sisi tunawaletea kombe.
Haujui kama walifika finali?
Sisi tunawaletea kombe.
Nyinyi mnaleta kombe.
Sisi tunaleta kombe. Wao sasa ifika finali, sisi tunaleta kombe.
Kabisa.
Na ni msimu gani?
Msimu gani? Wewe msikilize huyo. Wewe unaongea nini? Msimu gani? Sema finali, nazungumzia finali gani? Finali hiyo tunayocheza sasa hivi. Shirikisho tunaletea kombe.
Kwamba msimu mnaleta kombe, si ndio maana yake?
Naleta kombe.
Kabisa.
Sasa wao wanaamini kama mnaishia kwenye hatua hii, ndio maana nimeuliza.
Shirikisho naleta. Shirikisho hii inachukua kombe, sijasema kuhusu nyumbani. Nyumbani nazungumzia kuhusu Yanga.
Kwa hiyo
Kule tunacheza na watu ambao rangi tofauti.
Yanga wanatamba kwamba nyinyi hamwezi kufika fainali na hamwezi kuchukua kombe, japokuwa wao wanaamini ndio klabu ya mwisho kufika fainali. Wao wanasema mnachukua kombe kwa sababu mpo nafasi ya 4, si ndio?
Tunachukua kombe.
Kabisa.
Kiwango unaangalia mpira unaochezwa, tunachukua kombe sisi. Si kombe la kwetu.
Narudi kwa swali langu ambalo nilikataa. Ally Kamwe alikuwa akilia, akiigiza alivyolia Ahmed Ally kwenye mchezo wa nusu wa robo finali dhidi ya Waarabu. Yeye anaamini ilikuwa ni kama drama tu za Ahmed Ally. Kwa kitendo cha Ally Kamwe kuigiza unaweza ukasema nini?
Ni utani wa jadi, lakini ni utoto. Ni utoto pia, ni utani wa jadi. Kwa hiyo yeye kulia isitoshe kama kumbukumbu kiasi kwamba ni kama anakopi. Pia Medali alizungumzia kuhusu kuzimia. Kwa hiyo ni utani wa jadi.
Kwa hiyo alizimiaga.
Ni utani wa jadi. Kwa hiyo hilo tuachane nao.
Watu wachane nalo kabisa, si ndio?
Ni utani wa jadi.
Sawa sawa. Bwana, leo nimemwona Fabrice Luamba Ngoma amefunda kwenye kiungo pale na kila mtu amefurahishwa na alichokifanya na namna ambavyo anaonekana ni mchezaji muhimu sana. Kwako unaamini kwamba Fabrice Ngoma kuna vitu vingi ambavyo bado hajafanyia klabu ya Simba?
Viko vingi sana. Bado sana vitu vingi inabidi akamilishe. Sasa tunamuita nani?
Unamwita nani? Umesahau jana?
Mr. Discipline.
Discipline master.
Discipline Master. Umejuaje?
Mimi mix kitambo.
Mbona umejua mapema? Mbona sijatangaza bado? Ndio anaitwa hivyo saizi.
Kwa hiyo siku hizi yule ni mtu ambaye anasimamia nidhamu, si ndio? Kwa maana gani ukisema hivyo ni discipline master?
Mtu wa nidhamu. Ni uwanjani, nje, ndio maana leo umeona amepewa kapteni. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nidhamu kila sehemu.
Unaamini anafaa kuwa kapteni kwenye mechi za kimataifa?
Mechi za kimataifa. Nadhani anaweza akawa kapteni. Kwa sababu vigezo vingi amekizi.
Vigezo kama vipi?
Na kuwa kapteni.
Kama vipi?
Nidhamu, kucheza vizuri uwanjani, kuendesha timu, ndio vigezo na vingine vingi vichache ninavyovijua ni hivyo vya kuwa kapteni.
Bwana Pacome si ushakuona hata siku moja? Pacome si unamjua?
Pacome namfahamu.
Kiwango chake vipi?
Cha kawaida.
Cha kawaida.
Cha kawaida.
Cha kawaida. Kwa Pacome hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Nini? Afanyaje?
Hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Ushanichosha.
Asante.